Mara imepigwa ngoma ya kabila hili, hatujakaa sawa, wanapanda wengine. Yani ni burudani inayonogeshwa na ushindani wa kukata na mundu. Karibu tujumuike pamoja na utajiri wa utamaduni katika tamasha la Tulia Traditional Dances Festival. Ni tamasha la kwanza la kitaifa la utamaduni litakalofanyika Tukuyu mkoani Mbeya kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 22 mwezi wa 9 2018. Tamasha hili litahusisha mashindano ya vikundi vya ngoma kutoka katika mikoa 31, huku washindi wakijinyakulia zawadi mbalimbali kama pikipiki, fedha taslim, nafasi ya kufanya maonyesho katika hoteli ya kitalii, na kubwa kuliko ni fursa ya kushiriki katika tamasha kubwa la kitamaduni litakalofanyika nchini India. Mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Nyote mnakaribishwa.
Mabadiliko ya tabia nchi, tumekuwa tukisisitizwa sana namna ya utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo kipekee ninampongeza sana meneja wa TFS wilaya ya Chunya kwa kuweza kuendelea kufanya hizi shughuli za utunzaji wa mazingira, na nikupongeze zaidi Grace, namna ambavyo umeweza kumobilize watu, naona wanatoka Makongorosi. Ya, nimependa kwa sababu naona ni kwa jinsi gani mko serious. Sababu kutoka Makongorosi kufika hapa saa 2, na maana huyo mtu yupo serious. Kwa hiyo mimi ninawapongezeni sana kwa kuweza kushirikiana na maafisa wetu hawa, kwa sababu hawa ni wakala wa serikali. Kwa hiyo wanapotimiza wao majukumu yao, ina maana wanamsaidia Mheshimiwa Rais na wanaisaidia Wizara ya Mazingira. Kwa hiyo ninawapongezeni sana. Karibuni sana. Na nimependa zaidi namna ambavyo umeweza kuwahusisha shule. Umetokea shule ya msingi na sekondari. Nimefurahi kuona walimu wanaowasilisha shule ya msingi na wengine wanaowakilisha sekondari. Lakini pia nimefurahi zaidi kuwaona watoto wetu. Unajua wanasema samaki mkunje angali mbichi. Sisi tayari tumehamasika kutunza mazingira yetu, kuhakikisha kwamba kijani chetu cha Chunya hakipotei. Sasa kwa sababu sisi watu wazima tayari tuna hilo na tuna vikundi ambavyo tunatunza mazingira, vile ambavyo mnaambukiza kwa watoto, mnafanya vizuri sana. Wale ni mabalozi wetu. Hongereni watoto wazuri. Ninaamini mtakuwa mnatunza mazingira, lakini na darasani pia mnashiriki vizuri, si ndio? Ndio, haya mambo kwa upande wenu lazima yaende pamoja. Zingatieni masomo, lakini pia mkawe mabalozi wazuri wa namna gani ya kutunza mazingira.
Kazi kama ulivyotuelekeza. Tutaotesha miche, sisi kama wataalamu ni lazima tutaenda kuifuatilia. Tutaenda kufuatilia vitalu vyote vitakavyooteshwa kwenye shule pamoja na vikundi vidogo vidogo. Hii itakuja kuambatana baadaye na zawadi. Tutahakikisha tunatafuta zawadi kwa yule ambaye atafanya vizuri kwenye uoteshaji wa miche pamoja na utunzaji wa miche. Kwa tunawaomba wale wote mliopokea hii leo mkaweze kufanyia kazi vizuri. Huu ni mwanzo tu, bado tunaendelea. Kuja kufikia miaka 10 ijayo, Chunya yetu itakuwa imekuwa ni kijani zaidi ya ilivyo kwa sasa, kwa sababu uharibifu wa mazingira umekuwa ni mkubwa sana. Ukataji wa miti kwa ajili ya mbao, uchomaji wa mkaa unakaribia sana misitu. Kwa hiyo kwa hii kasi na hii spidi ambayo tunaanza nayo sasa hivi, tuendelee nayo mpaka hapo baadaye tuweze kufanikisha kuirudisha na kuirejesha Chunya kama ilivyokuwa kipindi kile mababu zetu wanaitunza.
Kwa jina naitwa Ezra Imani Mabobile, ni mwanafunzi kutoka shule ya sekondari Makongorosi. Tumefanya safari kutoka katika mamlaka ya mji mdogo Makongorosi kuja katika ofisi ya mkuu wa wilaya tukiwa na jambo moja ambalo limetuleta, ambalo ni kuja kuchukua miche ambayo tumeona kwamba katika mamlaka ya mji mdogo Makongorosi kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuharibu mazingira, ambapo watu wanakata miti kwa ajili ya mbao, wanakata miti kwa ajili ya uchomaji wa mkaa. Nasi jambo la kwanza ambalo tutaweza kulifanya ni jambo la kushauriana na wanafunzi wenzangu pamoja na walimu ambapo ni wasimamizi wetu, ili kwamba tuweze kupanda katika mazingira ambayo watu walikuwa wanakata miti ovyo bila kupanda miti.
Yaani tuhimizane ili kwamba tuweze kupanda miche ambayo tumepewa na kuitunza vizuri.
Kwa jina naitwa Veronica Wireless, natokea Makongorosi. Kwa mimi nitatangulia kwanza kutoa environmental education. Nitawapa elimu ya mazingira jamii inayonizunguka. Baada ya hapo nitawahamasisha kuwa organize tuweze kupanda miti na kuitunza vizuri kwa wakati mwafaka, ambapo kila mtu tutaangalia maeneo ambayo kuna ilifanyika deforestation kubwa, miti hakuna, tutapanda katika maeneo hayo na kuongeza sehemu ambayo kuna miti ila ni michache.